Mwandagasia. We Mwandagasia.
Ah, nani Mwakilembe?
Hey, sasa nafikiria nani tena?
Sasa mimi najua huyu anayeniita Mwandagasa huko ni nani tena?
Ulijua ni Santiago?
Yaani najiuliza anaita Mwandagasa huko ni nani? Ni Jackson Kabalagi au ni watu wa Buziku?
Ni mimi bwana. Sasa
Haya, sasa vipi ndugu yangu? Asubuhi sasa hivi Mwakilembe, unajua tuko bado huko Odessa. Sasa asubuhi sasa hivi nini tena?
huko huko Odessa huko, maana jana nilikuambia kuwa Ukraine imekuwa ni kaburi la silaha za nini za magharibi, lakini sio tu silaha za magharibi, mpaka na watu. Sasa tulikuwa tunaongelea jana kuhusiana na Putin amelipua vile vifaru vya Leopard 2 vya Mjerumani, vifaru zaidi ya 110 na mitambo ya ulinzi na nini na kila kitu. Sasa leo nimepata taarifa kuwa kuna kijana mmoja hivi ambaye yeye ni rubani wa ndege hizi za kisasa hizi ambazo ndizo ambazo Zelensky amekuwa akizunguka huko kwenda kuwaomba na kuwapigia magoti, jamani, mkinipa mimi, maana alisema mkinipa vifaru mimi yale majimbo nayarudisha. Matokeo yake ni vifaru ndio vimeangamizwa vyote hivyo alivyopewa na Mjerumani. Sasa tena akaanza, oh jamani, mimi mkinipa ndege hizo, tulikuwa tunaambiwa hizo nini F_16 hizo, akasema mimi mkinipa jamani mimi na nini. Sasa tunaambiwa kuna
Sasa mkinipa nini? Kwa sababu kila siku yeye ni mkinipa tu. Au mimi mkinipa vifaru, huu mchezo msiuchezee na umaliza. Mkinipa nini? Drones mimi naenda Urusi ile yote naimaliza. Mkinipa mifumo ya ulinzi mimi hapa yani hapa ni ngoma inogile. Yaani mkinipa mifumo ya ulinzi Mwakilembe, mimi hapa ni ngoma inogile. Umeona wakampa. Sasa ili anga ili mfunge ili mkifunga ili anga itakuwa afadhali. Mkinipa mimi nini zile si yani sasa mkinipa wanampa hamna kitu, wanampa hamna kitu, wanampa hamna. Wanamuuliza, wewe ulisema tukikupa vifaru ingoma jinogile, imekuwaje tena? Hamnajua vifaru itoshi, naombeni drones 3000. Wamempa. Wanampa hamna kitu, wanashambulia mipaka ovyo ovyo. Sasa Mwakilembe wanazidi kumpa tu, au wanampa kwa sababu zao maalum, kwa sababu changu ni changu, hata mchengue. Changu ni changu, hata umchengue, changu anakuwa chengu tu, hata umchengue. Unaomba vitu kila siku, unaombaomba, yeye ni yatima.
Imekuwa yatima
Sasa Mwakilembe, tunaombeni hiki, mimi namaliza mchezo. Sasa Mwakilembe, hivi hawa Marekani wao wana ndio taifa kubwa lenye nguvu kumbe Mwakilembe duniani.
hilo taifa la Marekani.
Nasema Marekani ni taifa lenye nguvu kubwa duniani.
Mi sijui hata.
Hujui kama wana nguvu duniani.
Hapana, sijui hilo kama lina nguvu.
Yaani hapo wewe uhakika ndio una.
Uhakika?
Mwakilembe wameunda sheria za kuwalinda, yaani sheria zimeundwa Marekani kuwalinda mashoga. Mtu yeyote mwenye kutaka kuwa wewe ni wa kiume unataka kuwa wa kike, sheria inakulinda hapo. Yaani sio mzazi tena, inakulinda. Yaani tayari wewe utakuwa wa kike lazima. Sheria inakulinda.
Kwa hata wazazi hawahusiki.
Kwa yani sheria imeundwa iko hivi. Mtoto anapokuwa amechoka kuwa mwanamke, anataka kuwa mwanaume, afanyie operation tu awe mwanaume kabisa. Sheria inamlinda mtoto huyu kuanzia pale yuko chini ya sheria inamlinda, anakuwa mwanaume. Sawa. Mtoto mdogo wadogo wadogo hao ambao wana miaka 3, 9, 10 anataka kuwa shoga, anakuwa. Sheria zipo ambazo zinawalinda sasa hivi, ni sheria sasa. Maana juzi wazazi wenye watoto mashoga na wazazi wenye watoto ambao sio mashoga waliandamana nchini Marekani, wakapasuana mbaya mbovu.
Niliona hiyo.
Uliona hiyo? Walipasuana mbaya mbovu. Sawa. Sasa Mwakilembe hali ni tofauti sasa hivi. Wakasema sasa nyie ili msipasuane, ili mtembee kupasuana sasa. Sheria imeundwa. Biden juzi alikuwa amekutana na mashoga wote nchini Marekani, kwa sheria imeundwa ya kulinda haki za mashoga rasmi. Zilikuwepo haki ndogo ndogo, sasa ameundwa wale wanaotaka kuwa.
Mbona
Mwakilembe, nilikuwa nazungumzia nini sasa? Nimeshasahau tena.
ushasahau? Ndio shida yako hiyo.
Nilikuwa nazungumzia nini?
Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na huyu kijana rubani huyu amelambishwa mchanga huko Ukraine. Ni rubani.
Tunawaambia Mwakilembe kwamba, unanisikia Mwakilembe?
Na kupata vizuri.
Tunawaambia watu kwamba vita vya Urusi na Marekani ni vita vya Urusi na Marekani. Huwezi kusubiri NATO waende pale. Huwezi kusubiri NATO waende pale nchini Ukraine kwa sababu wameshaenda. Hawezi kwenda mara mbili pale NATO nchini, wameshaenda tayari. Tukawaambia watu kwamba makamanda wengi sana wa Ukraine wamemalizwa na Wagner. Wagner ndio wameua makamanda wa Ukraine. Na jeshi la Ukraine limemalizwa na Wagner pia Mwakilembe. Sawa. Kwa hiyo Zelensky sasa tukawaza mwaka jana mwaka huu anapokwenda kuanza hii counter offensive, anapokwenda kuanza operation yake, operation Bubu ya kukomboa majimbo yake yote haya, tukawa tunajiuliza mimi na wewe Mwakilembe, tukajiuliza ana wanajeshi?
Hapana.
Wanajeshi maana yake hana. Kwa hiyo kumbe kule nchini Ukraine wamejaa mamluki wengi sana kutoka Estonia, kutoka Latvia, kutoka Lithuania, Ufaransa, Uingereza sana sana, Marekani, Canada, na wengi zaidi wametoka nchini Poland. Wengi zaidi wametoka nchini Poland, ndio wametoka wengi zaidi. Sawa Mwakilembe. Sasa jana tu tulisikia mmoja ya kamanda chief wa intelijensia ujasusi nchini Ukraine ana hali mbaya, akahamishiwa Poland, ana hali mbaya, amehamishiwa nchini Ujerumani, ana hali mbaya. Alikosokoswa na baadhi ya huyo ni mmoja wale wakubwa wakubwa au wadogo wadogo ambao hawatajwi. Juzi tukawaambia tena siku 10 watu 7,500 hawapo tena, wamelamba mchanga.
Na ndugu yetu mmoja akakwazika kweli tulivyoongea hivyo.
Akasema kwamba mnasema wamekufa watu 7,000, tukasema ndio.
Ndani ya siku 10.
Mmesema wamekufa watu 7,000, tukasema ndio. Akasema mbona wamekufa watu wachache mno? Wangetakiwa wafe watu wengi zaidi.
Yeye alikuwazika sana. Sasa Putin imekuwaje anaua watu wachache hivyo? Akasema tena.
Sasa Mwakilembe kijana mdogo sana, mtaalamu wa kuendesha ndege za kivita aina ya MiG _25 fighter jet of the Armed Forces of Ukraine, Vladislav Seleznyov ambaye amesomea kozi hiyo katika chuo cha marubani wa ndege za kivita American Military Base in Mississippi. Kozi hiyo aliisoma kwa miaka miwili tu. Akamaliza kozi hiyo mwezi wa 3 mwaka 2023. Ndio alimaliza mafunzo yake. Baadaye akapelekwa nchini Ukraine. Basi huyo bwana amelambishwa mchanga, hatuko naye tena. Tuko naye tena Mwakilembe. Vijana watu wadogo kabisa wanauawa kindaizi ndaizi. Kindaizi ndaizi kwa sababu tu ya kupigana vita ambavyo hawavijui. Vita vya Urusi na Ukraine sio vita vya Syria. Vita vya Urusi na Ukraine sio vita vya Iraq Mwakilembe. Sio vita vya Libya. Sio vita vya Kongo vya Maimai vile. Vile ni vita tofauti kabisa. Unapigana jeshi tofauti kabisa. Kwa Mwakilembe huyo tayari ameshalambishwa mchanga. Taarifa ambazo zipo, na sio hao tu, na wengine wengi zaidi wataendelea kulambishwa nini mchanga kadri siku unavyozidi kwenda huko nchini Ukraine. Mwakilembe, niseme wazi kwamba unapoingia vitani lazima uwe umejipanga na kupunguza mbambamba. Nisema siku moja ya kwamba Zelensky anazunguka zunguka na kufanya vikao kama mchawi, kuchangisha makadi ya kuomba michango kila kona ya nchi.
Anasonga ugali huku wenzake Mwakilembe wanasonga mbele. Ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Kubwa sana. Lakini pia magharibi wa Marekani wameanza sasa kutambua hasara ambayo wameingia hivi karibuni kutokana na kipigo ambacho mfua vyuma Vladimir Putin anatembeza. Wameanza kutambua. Wanatambua sasa kwamba kweli tunapoteza. The West is trying so hard to realize the scale of armed forces of Ukraine loses. Above all, NATO na NATO wameendelea kupeleka nini? Mitambo yao, magari yao ya kivita, lakini magharibi wameanza kutambua kwamba Zelensky anapoteza vibaya mno. Mwakilembe.
Ndo anatambua sasa hivi.
Taarifa zingine. Mwaka huu peke yake, mwaka 2023, mwezi huu wa 6, Mwakilembe, watu zaidi ya milioni 1.3 wageni kutoka Ukraine wamevuka mpaka wameingia nchini Urusi.
Hebu labda hapo kidogo naomba unisaidie jambo ambalo naamini hata ndugu zetu wanaotufuatilia na wao wangetamani pia kulijua hili jambo. Kwa mimi nataka niulize kwa niaba yao. Unaniambia hawa wakimbizi kutoka Ukraine wanavuka mpaka kwenda Urusi. Na si kuvuka mipaka kwenda Ulaya, ambako Ulaya ndio inawasaidia ili wapiganie nchi yao, lakini hawa wakimbizi wanavuka mpaka kutoka Ukraine kwenda Urusi na sio kwenda Ulaya.
Urusi Ndio. Kwenda Urusi.
Sasa hivi hivi tunavyoambiwaga Putin ni mnyama, hawa sasa wanavuka kufanya nini kule kwa yule gaidi ambaye ndo tunaaminishwa hivyo Putin ni gaidi dikteta?
Mwakilembe, huko salama?
Niko huku ni salama kabisa.
Huko ni salama nauliza?
Ni salama, we nijibu swali langu, huku ni salama.
Basi bwana, basi Mwakilembe wasalimia kina Santiago.
Yaani wewe, haya.
Wasalimia kina Santiago kwani kuna swali umeniuliza?
Nitakuuliza basi baadaye wakati mwingine.
Haya.
Maana naona wewe Buziku imekuchanganya sana. Tangu Santiago akwambia anakupeleka Buziku, naona akili yako imechanganyikiwa kabisa.
Naenda huko Mwakilembe nikawatembelea wazee wangu wa Buziku. Nina mpango wa kutoa laana. Nina mpango wa kutoa laana.
Basi bwana, basi.
Haya.